Polisi walichomfanyia Harmonize ghafla kinasikitisha. Mtazamaji wangu, hayo ni baadhi ya maneno ambayo watu wengi wamekuwa wakiyatamka kufuatia kile kilichompata au kutokea kwa star wa mziki wa kizazi kipya Harmonize Februari 21, 2020 kule jijini Mbeya. Kwanza kabla sijakupa habari kamili, nikukumbushe wewe ambaye bado hujajiunga nasi, ujiunge nasi sasa ili habari zetu ziwe zinakufikia moja kwa moja kwenye simu au kompyuta yako. Jiunge nasi kwa kusubscribe sasa kwa kubonyeza maneno mekundu yaliyoko chini ya video hii, kisha itakuja alama ya kengele, ibonyeze pia. Hivi majuzi tulimwona msanii ambaye anafanya vyema hivi sasa kwenye game ya music wa Bongo Flava, Konde Boy aka Jeshi, au wengi wanamjua kwa jina la Harmonize, akiingia mkataba na kampuni inayotengeneza na kusambaza kinywaji cha Sayona Twist, ambapo baada ya mkataba huo tumeona ghafla Harmonize ameanza tamasha sehemu mbalimbali lijulikanalo kwa jina la Sayona Twist Jipoze Concert. Harmonize anayefanya poa hivi sasa na ngoma zake kama Uno, Kushoto Kulia, Hainishtui na Hujanikomoa, alikuwa na show tarehe 8 mwezi wa pili Mwanza, kisha tarehe 21 mwezi wa pili Mbeya na tarehe 23 mwezi wa pili Sumbawanga, ambapo sasa show ya Mwanza ilifanyika na kumalizika vizuri kabisa. Lakini ile show ya Mbeya sasa ndio iliingiwa na sintofahamu na kuleta maswali mengi kwa wapenzi wa music, mashabiki na watu mbalimbali wa Konde Boy. Kwenye show hii ya Mbeya ambayo ilikuwa inafanyika Februari 21 mida ya saa 3 usiku, inadaiwa gari za polisi za kutosha ziliingia ghafla uwanjani na kuzuia show ile isiendelee, huku baadhi ya polisi wakishika mic na kutangaza kuwa show imekwisha. Mtazamaji wangu, inadaiwa muda huo wa saa 3 za usiku ambapo polisi wanazuia show hiyo kutokuendelea, Harmonize ndo alikuwa akitokea hotelini kwa ajili ya kwenda kuperform, hivyo alikuwa bado hajafanya show. Chanzo cha habari kamili ambacho kinatoka kwa Harmonize kinadai kuwa polisi walizuia show bila sababu maalum au iliyoko wazi, wakati show ile ilikuwa imefuata taratibu za kisheria zote na ina kibali mpaka saa 6 usiku. Kupitia ukurasa wa akaunti ya mtandao wa kijamii wa Instagram, Harmonize aliposti tarehe hiyo 21 mida ya saa 3 usiku na kuandika maneno yafuatayo: Saa 3 dakika 45 niko hapa Tugimbe Hotel Mbeya nikijiandaa kuelekea uwanjani kwa ajili ya show. Jeshi la ulinzi na usalama limeingiza magari hapo uwanjani na kuamuru show isiendelee. Ikiwa show ina kibali kinachotuamuru kuendelea na tamasha mpaka saa 6 kamili usiku na kinatambulika na serikali. Kiukweli nimebaki mdomo wazi na siwezi kuingilia taratibu za usalama ingawa sijabahatika kupewa sababu ni nini. Nichukue fursa hii kuwaomba radhi mashabiki, ndugu zangu waliopoteza muda wao na kujazana hapa uwanjani licha ya pesa walizolipa. Naomba niishie hapa na nimwachie Mungu mpangaji mkuu, maana ukipanga naye pia anapanga. I'm just trying to chase my dream from my heart. Nimemsamehe yoyote aliyehusika na hili and Mungu amjalie zaidi. Tukutane Burundi next 8 March 2020. Peace and love. Hayo ndiyo aliyoyaandika Harmonize, yanayoonekana yamejawa na majonzi, machungu mazito, akimaanisha show ile ndiyo imekwisha, huku akiwaomba radhi waliohudhuria. Lakini mtazamaji wangu wa Limo Media, masaa kadhaa mbeleni, ambapo ni asubuhi ya Februari 22, Harmonize aliposti tena video ikimwonyesha yuko jukwani akifanya show na kuandika haya: Nichukue nafasi hii kipekee kuishukuru serikali ya mkoa wa Mbeya, Mheshimiwa mkuu wa mkoa, RPC pamoja na uongozi wote wa mkoa kwa kusimamia uwepo wetu hapa, hususan ulinzi na usalama wetu, lakini zaidi kudhibiti changamoto ambazo kwa namna moja zilitaka kupelekea show yangu jana kutaka kuharibika. Mungu awabariki sana. Mashabiki zangu ni waombe radhi kwa kutokuwapa muda wa kutosha kutokana na sababu zilizokuwa nje ya uwezo wetu, na niwashukuru pia mlioamua kusubiri mpaka ilipowezekana, walau mimi tu kupanda jukwaani. Changamoto ni kawaida, na waahidi nitarudi Mbeya kwa mara nyingine. Burundi next March 8, 2020, hashtag jeshi linasonga mbele.
Mtazamaji wangu, ukiangalia vizuri hii posti ya mara pili ya Harmonize utagundua kuwa serikali ya mkoa wa Mbeya iliwezesha yeye kupata nafasi ya kufanya show pekee, na baada ya show yake basi tamasha lile lilifungwa pale Mbeya. Swala hili lilileta malalamiko kwa mashabiki wengi wakisema kuwa polisi wa Mbeya hawakuitendea haki show hiyo kwa kuwanyima uhuru, wakati show ilifata sheria na taratibu zote za nchi, ikiwa kibali kinawaruhusu mpaka saa 6 za usiku. Watu wengi wamechukua swala hili na kusema labda huenda ni fitna za upande wa pili za kuwafanya Harmonize na Konde Gang kufeli kimziki, kwani inasadikika kuwa watu wa upande wa pili watakuwa wamefurahishwa na lililotokea. Taarifa kamili kwa nini polisi walizuia ile show kabla ya muda. Labda je, ni fujo ilitokea iliyokuwa nje ya uwezo wa polisi au kuna makosa yalifanyika kwenye taratibu za uandaaji wa show hiyo?
Wao waliomba kwamba watafanya show kuanzia saa 4 asubuhi mpaka saa 4 usiku. Sasa yeye amekuja kwenye ukumbi wa Tugimbe saa 5, kapanda kwenye jukwaa saa 5:30, kaenda mpaka saa 6:30.
Ndio.
Mkosaji jeshi la polisi, mkosaji Harmonize. Pamoja na kwamba saa 4 ilikuwa ni mwisho, lakini askari walitumia busara zao za kawaida za kuona wananchi wamelipa hela zao, kuwazuia itakuwa unfair. Kwa hiyo mwache aonyeshe hata show kidogo. Kwa hiyo hicho alichokirusha sio cha kweli. Lakini cha kwanza ni kuwataka wasanii tu wanapopanga ratiba ya kwamba tutafanya kuanzia saa fulani mpaka saa fulani, tuende na muda, kwa sababu kuna swala zima la security ya watu wetu.
Mimi naitwa Ines Kasese. Enjoy.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Limo Media, usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare.